Nenda mbele, tembea.
Bana, hawa ni warembo wa klabu ya soka ya Simba ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kutazama mchezo wa timu yao dhidi ya Nsingizini ya kutokea kule Eswatini. Bwana, mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa, mmependeza.
Asante.
Mko poa lakini.
Tuko poa.
Safari kutoka wapi mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa?
Tabata.
Kutoka Tabata.
Ndio.
Wajanja.
Ndio.
Bana, mchezo wa kwanza ulitamatika kwa ushindi wa mabao 3-0 kule nchini Eswatini. Leo mnakamilisha mchezo wa pili dhidi ya Nsingizini. Pengine leo matarajio yenu ni yapi na mnaingiaje leo?
Matarajio yetu sisi ni ushindi, hatujawahi kushindwa. Kama kwao tumeshinda, huku nyumbani lazima tutawapiga vingi sana.
Kwa maana ugenini mlishinda 3, huku mnatarajia mabao mangapi?
Huku manne tuko kuwahurumia.
4 au 7.
Ehe.
Okay. Bana, wanasema kwamba wote wameshafuzu bado nyie tu. Pengine mnawajibu nini wale ambao wameshatangulia hatua ya makundi kutoka hapa Tanzania?
Cha msingi kumuomba Mungu tu.
Kwanza Simba tunajiamini, hatuna shaka, yani tunajiamini, yani kiufupi tu tunajiamini, hatuna wasiwasi.
Wasiwasi. Wasiwasi. Hatuogopi kitu.
Hatuogopi kitu.
Sawa, pengine historia inaweza kawa mbaya zaidi. Tulishawahi kushuhudia Simba ikitolewa licha ya kuongoza, licha ya kupata ushindi ugenini. Pengine mnaliona hilo?
Kufanyaje?
Simba ilishawahi kupata ushindi ugenini lakini baadaye ikaja kutolewa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine mnaona hilo likienda kujirudia?
Hapana, hapana.
Hapana, haiwezi kajirudia.
Yani haiwezi kajirudia.
Haiwezi kajirudia.
Tunaamini, yani leo tunajiamini sana. Yani tuwaambie tu washabiki wenzetu, yani watoe wasiwasi, tuwape nguvu wachezaji.
Haiwezi karudia. Wasiwe na wasiwasi.
Ushindi upo, tunashinda.
Oh, na tunajiamini. Ndio.
Sawa, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana licha ya kwamba mechi yenu mnaingia kwa pesa, kwa maana ya kukata tiketi. Imekuwa tofauti na wapinzani wenu jana, ilikuwa ni haikuwa na kiingilio. Pengine mna wito gani kwa mashabiki ambao bado hawajafika hapa?
Mimi hapa nawahamasisha mashabiki wenzangu wazidi kuja, tuzidi kuwapa support wachezaji wetu, tuzidi kuwapa nguvu.
Kwanza kwa nini ni bure? Unajua kwamba kuna sababu.
Hivyo yani. Wazidi.
Unasema kwamba kwa nini ni bure?
Nasema kuna sababu huwezi wakatoa bure. Haijawahi tokea. Haijawahi tokea.
Sawa, lakini mwitikio umeuonaje wa mashabiki leo hii?
Leo ni wengi.
Wanakwenda kuishuhudia Simba ikiweka rekodi.
Ndio, wanakwenda kushuhudia Simba inavyocheza, wanaipenda timu yao.
Watu wanasema kwamba mkiwa mmevaa nguo za mikono mirefu mnakuwa mnaficha tattoo. Hivi ni kweli?
Hapana, sio wote. Sio wote.
Au wewe hujachora tattoo?
Mimi sijachora tattoo na sina hata tattoo. Sina.
Haujachora mifumo kama ya kocha Pantev?
Sina.
Ila una mpango wa kuchora.
Hapana.
Madam, una mpango wa kuchora tattoo kama yako?
Nitachola kwa kweli. Nitachola yani jinsi ninavyoipenda timu yangu nachola.
Kwa sababu ya kocha Pantev.
Nampenda sana kocha wetu.
Mechi moja tu ameongoza timu lakini tayari ameshaonyesha kwamba ni miongoni mwa makocha wazuri. Pengine kwa upande wenu mnatarajia leo Simba iingieje chini yake?
Mimi namwamini kocha kiukweli, namwamini yani, na nimeshamuona tu kwamba yani ni kocha bora, ni kocha bomba.
Tunamwamini, yani kila mtu tushamuona bora.
Yani mimi nazidi kumpa nguvu washabiki wa Simba, tuzidi kumpa nguvu, tuzidi kumuongoza kocha wetu.
Tuzidi kumtia nguvu, tuzidi kumpa moyo.
Najua atafanya mazuri mazuri zaidi ya haya.
Mpira mitatu.
Tatu sio shida, tatu si urembo. Kwani nini? Mbona akina Harmonize wana matatu mwili mzima, akina Diamond wana matatu. Kwani tatu shida?
Ndio wanasema kwenye tattoo zake amechora mifumo. Hivi ni kweli?
Nani? Kachola?
Mifumo ya kutumia uwanjani.
Ya kutumia uwanjani? Ah, hiyo sio kweli.
Ile ni akili, ile ni akili, ni akili, ni akili ya mtu.
Sio kweli.
Ndio ujue sasa kwamba mtu huyu ana akili sana mpaka kuchora mifumo.
Sio ni akili ya mtu. Wewe una uhakika gani kachola kuhusu kuna ni mifumo ya uwanjani? Sio kweli, ile ni kachola tu kama urembo.
Sawa bwana, mchezaji gani ambaye sogea hapa? Mchezaji gani ambaye mnatamani kuona leo akionyesha kiwango bora zaidi kwenye mchezo wa hii leo? Geukia huku.
Mimi mchezaji naye mkubali sana.
Mimi nampenda yule walasi, nani yule?
Yupi? Kibu Denis.
Nampenda sana. Sana.
Na wewe?
Nampenda.
Mimi nampenda Kibu, nampenda baba
Ala Simba nampenda.
Baba Esther.
nampenda baba Esther, nampenda Kibu.
Nampenda Kibu sana.
Kifupi napenda wachezaji wote, wote nawapenda sana.
Nawapenda ila Kibu nampenda sana. Sana.
Mkipata nafasi ya kukutana na Kibu Denis, kwa sababu tunafahamu kwamba mpira wa miguu unawakutanisha watu. Mkikutana na Kibu Denis mtamwambiaje?
Nitafurahi sana, nitamwambia aendelee kuwa Simba, asikate tamaa, yani aendelee.
Mtamwambiaje?
Asihame, yani aendelee kuwa Simba.
Na aipambanie Simba, yani acheze, yani acheze kwa moyo wote, yani aichezee timu kwa moyo wote, aipende kama sisi tunavyoipenda.
Miaka yote naipambania. Yaani nampenda hivyo yani. Asikate tamaa, asiondoke.
Bana, Kibu Denis ataipata hii clip na mtamwambiaje?
Kiukweli mimi namwambia Kibu nampenda sana, baba Esther nampenda sana.
Nampenda.
Yaani azidi kuitumikia Simba kama sisi tunavyoipenda Simba, na yeye azidi kuitumikia Simba yani kwa nguvu moja.
Tunampenda, yani mimi nampenda kokote alipo. Nampendaga sana yani. Hata nikimuona anacheza yani waga na, yani napataga moto, natamani hata kuingia uwanjani lakini nashindwa.
I love you Simba.
Siwezi.
Bana, shukrani sana, niwatakie kila la heri.
Haya, asante, kazi njema.
Haya, na kwako pia tunakupenda pia. Kazi njema.
Hadi mimi. Haya bana, asante.